ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد. المبحث الأول: أدلته وبيان أهميته. Katika الفصل الثاني tumesoma tauhidul uluhiyya, tukaona ni nini maana ya tauhidul uluhiyya. Kwa hiyo katika mabhathi ya kwanza katika faslu hii ya pili tutasoma dalili zinazothibitisha kuwepo kwa tauhidul uluhiyya pamoja na kubainisha umuhimu wa tauhidi hii. Kwa hiyo sehemu ya kwanza, al-matlabu al-awwal liadilla adillatuhu, nasema laqad tadafarat an-nusus wa tadhaharat al-adilla ala wujubi ifradi llahi bil-uluhiyya وتنوعت في دلالتها على ذلك. لقد تضافرت النصوص, sema kwa hakika zimekuja kwa wingi nusus, yani maandiko yamekuja kwa wingi. Watadhaharat al-adilla, na dalili zimetiliana nguvu dalili ala wujubi ifradi llahi bil uluhiyya, juu ya kupasa au juu ya uwajibu wa kumpwekesha Allah katika uluhiyya, katika ibada. Zimekuja dalili nyingi sana zinazoonyesha uwajibu wa kumpwekesha Allah katika ibada. Watanawaat fi dalalatiha, na zimekuja kwa sampuli mbalimbali katika maana zake, yani maana zake zimekuja kwa njia mbalimbali. Ala dhalika, juu ya hilo, yani juu ya tauhidi al-uluhiyya. Taratan bil amri bih, mara nyingine zimekuja kwa kuamrisha, yani dalili zimekuja, utakuta katika baadhi ya sehemu dalili zilizokuja au maandiko yaliyokuja yamekuja kuamrisha watu kumpwekesha Allah. Ndio maana nasema tara, baadhi ya nyakati imekuja bil amri bih, kuamrishwa hiyo tauhid al-uluhiyya, kama fi qawlihi ta'ala ya ayuha an-nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wa ya ayuha an-nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kama kauli yake Taala katika Bakara aya ya 21, enyi watu, Allah aliposema enyi watu, ubudu rabbakum, muabuduni mola wenu. Enyi watu muabuduni mola wenu. Ya ayuha nnasu ubudu rabbakum, enyi watu muabuduni mola wenu. Alladhi khalaqakum, ambaye amekuumbeni nyinyi. Walladhina min qablikum, na wale waliokuwa kabla yenu. Mola ambaye amewaumbeni nyinyi na waliokuwa kabla yenu. La'allakum tattaqun, ili mjikinge na adhabu ya Allah, huenda mkawa wacha Mungu. La'allakum tattaqun. Tayib, mahali shahidi katika aya hii ni wapi? Pale aliposema ubudu rabbakum, muabuduni mola wenu. Kwa hiyo inaamrishwa watu wamwabudu Allah tabaraka wa taala, na hiyo ndio tauhidi, na tauhidi al-uluhiyya. Kadhalika Allah anasema katika suratu An-Nisa Wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a wa bilwalidaini ihsana. Wa'budu llaha, na muabuduni Allah, wala tushriku bihi shay'a, na wala msimshirikishe yeye na kitu chochote. Kwa hiyo mahali shahid, mahalu shahid ni pale kusema wa'budu llaha. Wa qawluhu kama fi qawlihi ta'ala, kama wa qawlihi wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, na amehukumu Mola wako, shahukumu Mola wako ya kwamba msimwabudu yoyote illa iyyah, isipokuwa yeye peke yake, isipokuwa yeye tu. Kwa hiyo mahali shahid alla ta'budu illa iyyah, amri imekuja watu wasimwabudu isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo baadhi ya maandiko yamekuja kuamrisha kumwabudu yeye tu, ambayo ndio tauhidul uluhiyya, kumpwekesha Allah katika ibada. Wanahwuha min alayat au wanahwiha min alayat, na mfano wake katika aya zilizokuja. Wataratan bibayani anna al-asasa liwujudi al-khaliqa, na mara nyingine zimekuja nusus, yani imekuja maandiko kubainisha kwamba msingi wa kupatikana viumbe, wataratan bibayani, na mara nyingine zimekuja nusus kwa kubainisha annahu, kwamba hiyo tauhidu al-uluhiyya al-asasu liwujudi al-khaliqa, ndiyo msingi wa kupatikana viumbe. Walmaqsudi min ijadi thaqalain, na ndiyo makusudio ya kuwaleta, ya kuwaumba na kuwaleta athaqalain. Thaqalain ni majini na watu, aljinnu walins ndio athaqalain, athaqalan. Makusudio ya kuumbwa majini na watu ni nini? Ni hiyo tauhidul uluhiyya, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, kama qala taala, kama alivyosema Allah aliyekuwa ametukuka, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi tu, yani wanipwekeshe mimi. Illa liya'budun ay illa liyuwahhiduni, isipokuwa wanipwekeshe mimi peke yangu katika ibada. Kwa hiyo hapa imekuja kwa katika sura ya kubainisha kuwa tauhidul uluhiyya kwamba ni nini, ndio msingi wa kupatikana viumbe. Viumbe wameletwa hapa duniani si kwa lengo jingine isipokuwa ni kwa ajili ya kumwabudu yeye Allah tabaraka wa taala wahdahu la sharika la. Wa taratan bibayani annahu almaqsudu min bi'thati rusul, na mara nyingine maandiko yamekuja kubainisha kwamba hiyo tauhidul uluhiyya ndiyo makusudio ya kupelekwa mitume, ndiyo makusudio ya kutumwa mitume. Ukisoma baadhi ya aya utaona kwamba zinaelezea makusudio makubwa na malengo makuu ya kutumwa mitume ni kuwafundisha watu na kuwalingania watu kwenye tauhidu al-uluhiyya, kumpwekesha Allah katika ibada, kama fi qawlihi ta'ala walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut, kwa hakika tumepeleka, tumemtuma katika kila umma mjumbe, katika kila umma tumetuma mjumbe ya kwamba ani'budu Allah, muabuduni Allah, wajtanibu at-taghut, na mwepukeni au mjiepushe na taghut. Mtu anaweza kusema mbona sisi Tanzania tujaletewa mtume? Na sisi hapa Allah anasema tumepeleka katika kila umma mjumbe. Tuulize mtume wetu hapa Tanzania alikuwa nani? Swali hili ni mushkili leo. Ndani kuna mushkili. Mathalan mtu akuuliza wewe umesoma aya hii ya sura aya 36 ya sura An-Nahl, nakuuliza kama ndio hivyo, ni hivi nabii yetu sisi huku Afrika au hapa Tanzania au Afrika Mashariki ni nani? Mbona mitume wote wanaotajwa wanaonekana huko huko bara Arabu, na wengi wao walikuwepo maeneo ya Sham, ardhul anbiya. Sasa sisi huku nasi Nani anaweza kujibu? Au watu wa Amerika ya Kusini huko na wengine wako huko Australia katika miji ya Java, wapi Solomon, wapi Canberra sijui. Sasa na hao nao nani anaweza kujibu mushkili huu? Abu Rahma atajibu wewe nao.
Hao wametumiwa Mtume wa mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wote. Kwa hiyo na wao wametumiwa Mtume.
Kabla ya Mtume Muhammad, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kwa watu wote waliokuwa Amerika ya Kusini, waliokuwa Canada, Vancouver, wapi wapi, waliokuwa Australia, waliokuwa Siberia huko juu kabisa huko mwa Russia, wote nabii wao ni Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na walipo kusini kabisa huko mwa dunia, Cape Town, kwenye nchi ya dunia huko kusini, wote nabii wao ni Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na wale waliokuwa katika mzingo wa juu huko kaskazini. Lakini kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na watu, sasa ile itakayothibitishwa walikuwepo, yani kabla ya miaka 1400 katika hayo maeneo yanayotajwa kulikuwa na watu. Nani anaweza kuthibitisha hilo? Mpaka lithibitishwe hilo kwamba watu walikuwepo au walikuwa hakuna watu walifanya kuhamia. Kwani watu kuhamia katika Amerika ya Kaskazini na Amerika ya Kusini ilikuwa ni katika karne ya ngapi? Historia inasemaje? Karne ya 15 ndio watu walianza kuhamia katika mabara hayo, Amerika ya Kusini na Kaskazini, karne ya 15
Ndio wanasema kabla hapo kulikuwa na
ndio wao walihamia lini? Inajulikana watu walianzia wapi. Watu walianzia kwa Adam. Watu walianzia kwa Adam. Adam alishukia wapi? Adam aliishi wapi baada ya kushuka katika Amerika? Aliishi wapi? Aliishi Jordan. Kuna ushahidi? Sisikii. Ndio maana Wahindi wanakula sana pilipili. Sema Adam alishikia India. Hii ni kauli inasema kwamba Adam alishikia India, na wanasema pia kaburi la Hawa liko Jidda. Kuna watu wanakwenda kufanya ziara kwenye kaburi la Hawa, lakini lam yathbut, haijathibiti kwamba ndio kaburi yake, lakini kwa hali inaonyesha kwamba walikuwa katika jaziratul Arab. Lakini pia watu walitawanyika baada ya hapo, hasa baada ya tufani ya Nuh. Manake tufani ilimeza ulimwengu mzima, mafuriko yale makubwa yaliyokuja. Waliosalimika ni watu wachache waliokuwepo ndani ya jahazi, ndio hao hao waliobaki dunia nzima, ambao ni Nuh na watu wake. Basi ndio wakaanza dunia tena upya. Wao walishukia katika mlima unaitwa Al-Judi, wastawat ala al-Judi. Judi ilikuwa wapi? Mlima gani? Sasa hiyo ni homework na watu, mtu atakayejibu hapo hapo basi kazi imeisha. Hiyo Judi iko wapi? Ambapo Nabiullahi Nuh alayhi salatu wassalam safina lake lilikwenda kutia nanga juu ya mlima huo, alafu watu wakashuka wakaanza maisha. Ndio vizazi vikazaana, watoto wake watatu tu, Ham, Sam na Yafith, ndio waliozaa ulimwengu wote huu, Ham na Sam na Yafith, watoto wa Nuh. Ndio wao ndio walizilikana vizazi mataifa hayo makuu ya zamani ya Waturuki, kizazi cha Waturuki wa zamani, Atrakul Qadima, pamoja na Yajuj wa Majuj. Alafu kuna kizazi cha Sam, alafu kuna kizazi cha Yafith. Ndio watu wakazalikana katika. Na ukiangalia historia, watu wote wamehama kutoka Mashariki ya Kati.
Makabila yote haya yalishuka kutoka Mashariki ya Kati. Ndio maana tukasema ni mwaka gani watu walianza kuhamia, karne ya ngapi walianza kuhamia katika mabara mengine, wakatoka ndani ya Mashariki ya Kati. Kwa hiyo ndio maana manabii wengi utakuta wametumilizwa kwa watu wa sehemu hizi, maeneo haya, kwa sababu ndipo walikuwa wakiishi watu kwa miaka mingi. Nasallallahu alafia wassalama. Kwa hiyo hakuna udhuru tena kwa watu walioko mashariki na magharibi, kusini na kaskazini, popote pale walipo. Mtume wao baada ya kuletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa miaka 1400 iliyopita. Huyo ndio mtume wao, na kila umma tuliwapelekea mitume, kila umma ulipelekewa mitume. Tayib. Wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. La ilaha illa ana fa'budun. Na hatukumpeleka kabla yako mtume yoyote isipokuwa tulikuwa tukimpa wahi kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi tu, basi niabuduni. Manabii walikuwa wakiambiwa hivyo, waambieni watu wenu kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, basi niabuduni mimi peke yangu. Fa'buduni ay fa'buduni, ya imeondoshwa mwisho, na kasra iliyopo kwenye nuni ni ushahidi wa kuondoshwa kwa ya almutakallim. Watara bibayani annahu almaqsudu min inzali alkutubi alilahiyya, na mara nyingine zinakuja aya katika kubainisha kwamba hiyo tauhidul uluhiyya ndiyo makusudio ya kuteremshwa vitabu vya Allah. Hivi vitabu vya mbinguni, vitabu vya Allah tabaraka wa taala vimeteremshwa kwa ajili ya nini? Ya kuthibitisha tauhid al-uluhiyya, kama fi qawlihi ta'ala yunazzilu al-malaikata birruhi min amrihi ala man yasha'u min ibadihi an anziru annahu la ilaha illa ana fattaqun, katika Suratu An-Nahl. Suratu An-Nahl aya ya pili. Ni Suratu An-Nahl, sio Suratu An-Nahl. Sura An-Nahl sura ya mtende, hamna sura hiyo. Ni Suratu An-Nahl, sura ya nyuki. Allah anasema yunazzilu al-malaika, Allah yeye anateremsha malaika biruhi na wahi, min amrihi, kutokana na amri yake. Wateremsha malaika na ruhi kwa amri yake. Ala man yasha'u min ibadi, juu ya yule anayemtaka katika waja wake, nao ni mitume sasa. An andhiru, ya kwamba waonyeni watu, annahu, kwamba mambo yalivyo, la ilaha illa ana, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, yani Allah. Fattaqun, basi niogopeni mimi. Fattaqun kwa maana fattaquni. Wataratan bibayani adhimi thawabi ahlihi wama a'adda lahum min ujurin adhima, na mara nyingine nusus au maandiko yanakuja kwa ajili ya kubainisha ukubwa wa thawabu za watu wenye tauhidi hiyo, ahlihi, nakusudia watu wenye tauhidi al-uluhiyya, katika kubainisha ukubwa wa thawabu za watu wake, yani watu wa tauhidi ya uluhiyya. Wama a'adda lahum, na yale aliyowaandalia wao, min ujurin adhima, katika malipo makubwa, min ujurin adhima, katika malipo makubwa, wa ni'amin karima, na neema tukufu, fi dunya wal akhirah, duniani na akhira. Yani kuna nusus au maandiko yamekuja kubainisha thawabu nyingi watakazozipata watu wenye tauhidi, wenye kumpwekesha Allah katika ibada, na ujira mkubwa na neema nyingi zitakazowathibitikia katika dunia na akhira, kama qala Allah ta'ala, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك عليم حكيم أو حكيم عليم. ثاني فاز الأنعام.
Inna rabbaka hakimun alim, sio katika sura al-An'am. Allah tabaraka wa taala asema wale walioamini, alladhina amanu, wale walioamini, walam yalbisu imanahum bidhulmin, na wasichanganye imani zao na ushirikina. Hapa dhulm kwa maana ya shirki, wasichanganye imani yao na shirki. Ulaika lahumul amn, wao ndio watakaopata amani, watastahili kupata amani mbele ya Allah tabaraka wa taala katika siku ya fadhaa, yaumul fadhaa, siku ambayo watu watafadhaika, watapatwa na hofu, wao watakuwa na amani hapa fi dunia, hapa duniani na akhira. Kisha asema wa hum muhtadun, na wao ndio walioongoka. Hayo ndio malipo yao watakayopata. Kina nani? Wale ambao wamebaki katika kumpwekesha Allah tabaraka wa taala katika ibada, walam yalbisu imanahum bidhulmi, ay lam yakhlitu imanahum wa a'malahum bishirkin, hawakuchanganya imani zao na matendo yao na ushirikina. Kwa sababu iliposhuka aya hii masahaba wakahoji, ni nani asiyedhulumu? Kama kwa mtindo ni nani basi asiyedhulumu? Kuidhulumu nafsi yake. Ndio akaambiwa hapo muradi wa dhulma ni shirki. Ilipotajwa dhulma hapa makusudi yake ni shirki, kwa sababu shirki ndio dhulma kubwa. Inna shirka la dhulmun adhim, na sio kinyume chake kwamba inna dhulma la shirkun adhim, kama wanavyotafsiri watu wa takfir. Maanake muktadha wa maneno yao na vitendo vyao wanaonyesha kwamba dhulma ndio shirki kubwa, bali shirki ndio dhulma kubwa, sio shirki ndio dhulma kubwa. Sasa wao watakutafsiri kama vile dhulma ndio shirki kubwa. Kwa mtu anaweza kufanya shirki, akafanya hivi, akafanya hivi, watu wakanyamaza kimya, lakini akifanya dhulma utakuta watu wanakuja juu, kama amefanya jambo baya kabisa, sana kwamba hiyo dhulma ndio shirki kubwa. Lakini Allah anaonyesha kwamba inna shirka la dhulmun adhim. Wa taratan bitahdhiri min dhiddi, na mara nyingine kuna maandiko yanakuja kutahadharisha kinyume chake, yani kinyume cha tauhid uluhiyya ambayo ni shirki, wa bayani khuturati munaqabatihi, na kubainisha hatari ya kuipinga ya kuichangua hiyo tauhid uluhiyya, wa dhikri ma a'adda subhanahu min iqabin alim liman taraka, wa dhikri ma a'adda subhanahu, na kutaja yale aliyoyaandaa subhanahu min iqabin alimin, miongoni mwa adhabu kali, liman tarakahu, kwa yule aliyeacha tauhid uluhiyya. Ka kaulihi ta'ala, kama kauli yake ta'ala aliposema kuhusu Nabiullahi Isa alipowaambia watu wake, innahu man yushrik billah, kwa hakika atakayemshirikisha Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah atamuharamishia yeye kuingia peponi. Tambua yeye ni haramu, huyu fulani ni haramu kuingia peponi. Allahu almusta'an. Faqad harrama Allahu alayhi aljanna, amemharamishia yeye Allah pepo, wa ma'awahu an-nar, na makazi yake yatakuwa ni moto. Wama lidhalimina min ansar, na madhalimu hawana watetezi, hawana madhalimu wenye kuwatetea. Wa qawlihi ta'ala, wala taj'al ma'a Allahi ilahan akhara fatulqa fi jahannam, wala usijalie, usiweke pamoja na Allah muabudiwa mwingine, utaingizwa katika jahannam. Maluman, hali yakuwa ni mwenye kulaumiwa. Madhuran, hali yakuwa ni mwenye maluman madhura, hali yakuwa ni mwenye kupuuzwa, yani kwa maana kwamba mtu atupo katika jahannam wala hatajaliwa kwamba yeye analipi, hatosikilizwa, hali yakuwa ni mwenye kudhalilishwa, tapuuzwa katika jahannam. Ila ghairi dhalika min anwa'i al-adilla, na sikuwa hayo katika sampuli za dalili almushtamila ala taqriri tauhid, zenye kukusanya kuthibitisha tauhidi wa da'wati ilayhi, na kulingania kwenye tauhidi, wa tanwihi bifadlihi, na kuishiria, nawaha yunawihu tanwihan, maana kuishiria, wa tanwihi bifadlihi, na kuishiria fadhila zake, wa bayani thawabi ahlihi, na kubainisha thawabu za watu wake, wa idhamu khuturati mukhalafatihi, na hatari kubwa ya kwenye kukhalifu ya wenye kukhalifu, yani na hatari kubwa inayokabili wenye kuikhalifu hiyo tauhid. Wa khuturati wa idhami khuturati mukhalafati, na hatari kubwa ya kukhalifu hiyo tauhid. Nani ana baadhi ya tafsiri za mufradat kama vile tafsiri ya Jalalain au Maani al-Quran al-Karim? Nani kuna Maani Kalimat al-Quran? Na mkaangalia neno madhura, kaiangalia darasa al-asri inatuambia amesemaje kuhusu madhura. Nani mwingine? Kaiangalie, unajua mkienda kuiangalia itakaa katika akili yenu. Kwa hiyo madhura, maluma madhura, angalia pale ile Maani Kalimati al-Quran, Muhammad Abdu, sio au kwa nani?
Nayo kitabu kidogo cha
Maani Kalimati al-Quran, Muhammad Abdu. Hebu angalia nani anaandika, siri kutuambia leo Jalalain. Angalia mara nyingi nafasi mufradat yeye. Angalia madhura, mwingine ana tafsiri gani?
Zubda.
Pia kaangalia zubda tafsir, angalia neno madhura, hiyo ni aya ya 39 ya sura al-Isra. Pia vile vile imekuja katika aya nyingine iliposema madhura hivyo hivyo, waman arad, aliposema pale man kana yuridu al-ajila ta'ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Katika surati hiyo, sura al-Isra, madhmuman madhura. Tuangalie katika aya ya 10 na ngapi hiyo? Aya hiyo man kana yuridu al-ajila, lakini kwa mwanzo mwanzo ukifungua ukurasa wa kwanza juu, hiyo peji ya kwanza utakuta madhmuma madhura ipo, na hii hapa maluma madhura, aya 39. Wallahu ta'ala a'lam. Tutaishia hapa. Hizi ni dalili kwenye kitabu, lakini darasa haijakamilika. Dalili zimefuatia ni minas sunna, kwa sababu zimejigawa, tutaishia hapa. Inshallah darasa inayofuatia tutaanza dalili za sunna, kisha tutamalizia mabhasi hii ambayo ni mabhasu al-awwal katika al-matlab al-awwal. Wallahu ta'ala a'lam. Kuna swali?
Na ndio ambaye nimemtaja Muhammad Abdi katika wale ambao
Muhammad Abdu, Muhammad Abdu Azhar. Ana inaitwaje, Maani Kalimati al-Quran, kitu kama hicho. Muhammad Abdu, kitu kama hicho. Kama sijasahau jina lake, lakini kuna kijitabu risala vidogo dogo hivi vimeandikwa katika kubainisha zile maneno yote mufradati za Qur'an. Naam.
Maana neno taghuti.
At-taghut, neno taghut wanasema ni kile mwenye kuabudiwa asiyekuwa Allah na hali ya kuwa yeye yuko radhi. Chochote chenye kuabudiwa kisichokuwa Allah na kikaridhia kinaitwa taghut. Na pia vile vile anakuja taghut kwa maana ya shetani. Faqatilu awliyaa ash-shaytan, alladhina yuqatiluna fi sabili alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah walladhina kafaru yuqatiluna fi sabili at-taghut. Kisha akasema faqatilu awliyaa ash-shaytan inna kaida ash-shaytani kana dha'ifa. Ikatafsiriwa pale kwamba taghut ni shetani. Wale walioamini wanapigana katika kuipigania dini ya Allah, na wale waliokufuru wanampigania taghut. Kisha akasema hivi, wapigeni marafiki wa shetani. Kwa tafsiri wa taghut kwa maana ya ash-shaytan, lakini pia taghut ina maana ya kullu man ubida bighairi Allah, kullu man ubida, kila mwenye kuabudiwa min duni Allah, kullu man ubida min duni Allah, kila mwenye kuabudiwa kinyume cha Allah, wa huwa radhin. Hiki ni kipengele muhimu sana, kwa sababu kuna watu katika manabii wanaabudiwa kinyume cha Allah, lakini je, wao wenyewe wako radhi? Hawako radhi. Kwa hiyo sio katika matawuti wao. Kuna malaika, kuna watu wanaabudu malaika, kuna watu wanaabudu as-salihun, watu wema.
Lakini wenyewe si kwa maana wameridhika katika hilo, pengine washakufa au pengine walipinga wenyewe wasiabudiwe, hawako radhi katika hilo. Kwa hiyo hawa hawaitwi matawaghuti, kama vile baadhi ya manasara wanamwabudu Isa, yeye anakuwa si tawaghuti. Lakini yoyote anayeabudiwa kinyume cha Allah na hali ya kuwa yeye yuko radhi anaitwa tawaghuti. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha.